Na wale ambao wamekufuru waliwaambia wale ambao wameamini, lao hii ingelikuwa ni kheri wasingelitutangulia. Na walipokosa kuongoka kwao, basi wakasema huu ni uzushi wa zamani. Aya ambayo kwamba ilitangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sema mwaonaje yakiwa haya ni kweli yametoka kwa Mwenyezi Mungu nanyi mmeyakataa. Yani Qur'ani tukufu, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yametoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wale ambao kwamba wamekufuru basi wakawa wanayakataa yale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha. Kwa hiyo, na anazidi kusema, na wale ambao wamekufuru waliwaambia wale ambao wameamini, lao hii ingelikuwa ni khairi, yani haya yangelikuwa ni khairi wasingelitutangulia, yani wasingekuwa ni wenye kutangulia, yani kwa jambo hili ambalo kwamba lipo ama kwa maneno haya. Na walipokosa kuongoka kwao, basi wakasema huu ni uzushi. Yani kawaida mtu anapokosa kufaidika na jambo na wakati huo pengine likawa limemtoka, basi huwa anaanza kwa kuweka mambo ambayo kwamba hayana msingi. Kwa hivyo wakawa wanasema kwamba huu ni uzushi tu wa zamani, kama vile pengine mambo yalikuwa yanazuliwa, basi hata hii hivyo hivyo inakuwa ni uzushi. Wa min qablihi kitabun Musa imaman wa rahma wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyya liyundhira alladhina dhallu wa bushra lilmuhsinin.
عفوا، ظلموا.
Naam,
لينذر الذين ظلموا.
liyundhira alladhina dhalamu wa bushra lilmuhsinin. Asante. Na kabla yake kilikuwepo kitabu cha Musa kuwa kiongozi na chenye rehema, na hiki ni kitabu chenye kusadikisha cha lugha ya Kiarabu, ili kikawaonye wale waliodhulumu na kiwe ni bishara kwa watendao mazuri. Kabla ya kitabu Qur'ani tukufu kuwepo, kulikuwepo na vitabu, na Mwenyezi Mungu ametaja kitabu cha Nabiullahi Musa alayhi salam. Na kitabu cha Nabiullahi Musa alayhi salam hivyo hivyo kilikusudiwa kuwa kiwe ni mwongozo kwa wale ambao kwamba walikuwepo, na kiwe rehema, kiwe kuongoza na kiwe chenye nini, chenye rehema kwa wakati huo. Kabla ya kitabu hicho kwa leo hii kimekuwa ni chenye kufanyiwa nini, kutiwa mikono ambayo kwamba imekuwa ni yenye kuiharibu. Lakini tunaamini kwamba katika imani yetu ni kwamba kitabu cha Nabiullahi Musa alayhi salam kama vile kitabu cha Nabiullahi Isa alayhi salam na vitabu vingine ambavyo ni vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vilikuwepo, lakini vikawa vimetiwa hizo doa ambazo kwamba tunaziona leo hii. Kwa hiyo anasema vilikuwepo, na hiki ambacho ni Qur'ani ambacho kimeteremka katika lugha ya Kiarabu vile vile ili kiwaonye wale waliodhulumu, na vile vile kiweze kuwaonya, kiwe ni mwongozo kwa watu ambao kwamba wameidhulumu nafsi yao, na kiwe ni bishara kwa watendao mazuri. Na vile vile kwa wale ambao kwamba wanatenda mazuri kitakuwa ni bishara kwao, kitakuwa kinawaonesha yale ambayo kwamba ni mema, na wale ambao kwamba wamedhulumu kitakuwa kinafanya nini, vile vile kinakuwa ni wenye kuwaonya. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo kwamba Qur'ani inafanya. Kwa hivyo ni baina ya kufanya nini, Baina ya kutoa bishara na baina ya kuonya. Hiyo ndio, hapo ndipo Qur'ani tukufu inasimamia. Anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika wale waliosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu kisha wakawa na msimamo, hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Kwa wale ambao kwamba wanamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hauwezi kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukakuwa na msimamo pasina kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo la kwanza la muhimu na la msingi ni kumsoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukawa umemjua vizuri. Ukisoma zaidi kumhusu Mwenyezi Mungu na utaweza kumjua Mwenyezi Mungu vizuri. Basi baada ya mtu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri, wakawa na msimamo, watu kama hawa hawatakuwa na hofu wala hawatakuwa wenye kuhuzunika. Hata yale yote ya dunia yakiwa yanaenda vile yatakavyokuwa naenda, badala yake mtu kama huyu anaona yuko katika njia ya kufaulu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua ni nini ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kumwandalia. Anasema ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun, hao ndio watu wa peponi, watadumu humo, ni malipo kwa waliokuwa wakiyatenda. Yani baada ya kuwa na msimamo, na jambo hili ni muhimu sana kuwa na msimamo, hususan katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna matha utakuta pengine mtu anaweza kuwa Muislamu pengine leo, kesho akaenda akashawishika, akakosa ile kuwa na msimamo, akarudi upande huo mwingine tena, pengine yani akawa anacheza namna hiyo. Yote inatokamana na kutoelewa. Lakini mtu anapokuwa na msimamo, hata ikuje nini mbele yake, yakuje mawimbi ya aina gani mbele yake, yakuje vishawishi vya aina gani mbele yake, atabakia na ule msimamo ambao kwamba alikuwa ako nao. Kama vile Imamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, anasema kwamba katika maneno yake, lao ningeweza kumuona Mwenyezi Mungu yani moja kwa moja, kiasi kwamba tunajua kwamba haiwezekani, lakini anatoa mfano huo. Lao ningeweza kumuona Mwenyezi Mungu moja kwa moja, nisingelibadilisha chochote kile katika msimamo wangu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani namna anavyomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata lao ingetokea kwamba eti Mwenyezi Mungu anaonekana, asingelibadilisha chochote kile katika msimamo wake. Kwa sababu gani? Namna anavyomjua Mwenyezi Mungu, hana haja tena ya kuongeza kitu kingine juu ya kumjua Mwenyezi Mungu ama kupunguza kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana yake mwenyewe anasema pia katika maneno yake lao kwamba yale yote ambayo kwamba niko nayo, lao ningeliwaambia, basi wengine wenu yani wangelikuwa ni wenye kupotea. Yani yale ambayo kwamba ako nayo yote angetuambia yote, wengine hatungekuwa ni wenye kuyaamini tena. Yani tungekuwa Waislamu, baada ya kusikia yale tukarudi katika nini, pengine katika ushirikina. Na ndio unakuta kama zile ima njama zitakuwa ni njama ama ni kweli walikuwa ni hivyo, wale ambao kwamba walipitiliza mipaka kuhusu Imamu Ali alayhi salam. Kuna wale ambao kwamba walipitiliza mipaka na Imamu Ali alayhi salam akakuwa ni mwenye kugombana na wao, na badala yake hata kuwapiga na kufanya vita na wao sana. Wale ambao kwamba walisema oh, hapana. Hata wakasema kwamba yani kadri alivyokuwa anapigana na wao, wakawa wanasema kwamba hata kama utatuua, hata kama utatufanyia nini, tunajua hizo nguvu na hayo ambayo kwamba unaweza kuyafanya, Mwenyezi Mungu tu ndiye ambaye kwamba anaweza kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo hata ukifanya nini, ukitufanya nini, bado sisi msimamo wetu ni ule. Watakuwa walipitiliza mipaka watu kama hawa kwa Imamu Ali alayhi salam, au itakuwa ni njama pia, walikuwa wamefanya njama tu ili kuweka swala kama hili ili kumharibia sifa Imamu Ali alayhi salam, kwa sababu watu watakapokuja kuangalia wasema, angalia Mashia namna wanavyomchukulia Imamu Ali alayhi salam, tunawaambia kila siku Mashia wamepotea. Kwa hivyo itakuwa ni njama hiyo, ama itakuwa pengine basi wao walikosa kuelewa kwa hali yoyote ile. Inshallah pengine somo ile siku zingine itakuja tolewa ili watu waweze kulielewa zaidi. Kwa hivyo unapokuwa na msimamo kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata yawe mawimbi, yanakuja mawimbi ya aina gani, hautakuwa ni mwenye kurudi nyuma. Kama vile wanafunzi, wakati unapopata nafasi ya kwenda madrasa, kwenda kusoma, ndio unakuta vishawishi vinakuja vingi. Unapigiwa simu mara kuna kazi hapa imepatikana, unapigiwa simu mara sijui kuna nini. Hata kuna wengine wanakuja kushawishi tu kwamba wewe unafanya nini kule madrasa kule, wachana kule, hakuna kitu ambacho kwamba utapoteza muda wako pale. Hiyo miaka mitatu hiyo utakuwa umepoteza muda. Ama ukitoka pale nje unakuta vijana wenzako wameendelea, wengine wamenunua pikipiki, sijui bodaboda, wanafanya wanaingiza pesa zao karibu 2000 kila siku, 3000. Yani pia wewe unapata nini? Vishawishi. Kwa sababu gani? Unapokosa msimamo. Lakini unapokuwa msimamo utajua tu hivi ni vitu vya kidunia, leo vipo, kesho havipo, na mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniandalia yangu. Kwa hivyo hawezi kuwa na huzuni wala hawezi kuwa na hofu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho kwamba wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muhsinin minal muslimin. Aya hii ya aya 15 anasema kwamba na tumemuhusia mtu awafanyie uzuri wazazi wake wawili. Mama yake amebeba mimba yake kwa taabu na akamzaa kwa taabu, na kubeba mimba kwake na kumwachisha ziwa ni miezi 30, hata anapofika kukomaa kwake na akafikia miaka 40, husema Mola wangu nizindue nishukuru neema yako ulionineemesha na wazazi wangu, na nipate kutenda mema unayoridhia, na unitengenezee dhuria zangu. Hakika mimi nimetubu kwako, na hakika mimi ni miongoni mwa Waislamu. Dua hii, maneno haya ambayo pia ni wasia ambao upo, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ametuambia mwanadamu ni kwamba na tumemusia mtu awafanyie uzuri wazazi wawili. Na suala la wazazi kwa kweli tumelizungumza kwa muda mrefu kwamba baada ya Mwenyezi Mungu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la pili linakuwa ni wazazi, kutendea wazazi yale ambayo kwamba ni mazuri, wazazi wote wawili. Na haupaswi kwenda kinyume na yale ambayo kwamba wazazi wanakuambia, isipokuwa katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Wakikuamrisha jambo la kumwasi Mwenyezi Mungu, hapo basi una ruhusa ya kukataa. Lakini kwa jambo lingine lolote, watakiwa kuwafanyia wema wazazi wako na kuwatendea yale ambayo kwamba ni mazuri. Angalia, Mwenyezi Mungu anasema mama yake alimbeba mimba yake kwa taabu na akamzaa kwa taabu. Wakina mama wanapokuwa wamechukua ujauzito wanakuwa ni wenye kutaabika sana. Mambo mengi wanakuwa ni wenye kuyafanya. Hata inafikia inapelekea wengine hata kuweza kufariki. Unasikia mtoto huyu alizaliwa na mama yake akafanya nini? Mama yake akafariki. Inatokea hivyo mara nyingi. Ndio unakuta mama anapokuwa anachukua mzito, anakuwa mjamzito, anajaribu yani kupembelezwa na kuwekwa karibu sana, kwa sababu ile ujauzito inaweza kumsababishia hata yeye kupoteza maisha yake kwa sababu ya taabu ile ambayo kwamba anaifikia. Kwa hivyo anasema mama yake alibeba mimba kwa taabu na akamzaa vile vile kwa taabu. Kina mama wanapokuwa wanataka kujifungua huwa wanapata taabu sana. Na anasema na kubeba mimba kwake na kumwachisha ziwa ni miezi 30. Kwa hivyo miezi 9 ya ujauzito, kisha inakuja wakati wa kufanya nini, wa kumnyonyesha. Kwa hivyo yote wanasema kwamba inakuwa ukipiga hesabu inakuwa ni miezi 30. Anasema hata anapofika kukomaa kwake na akafikia miaka 40. Mtu anapofikisha miaka 40 ndio sasa anakuwa amefika mtu ambaye kwamba amekomaa. Anasema kwamba kwa hivyo anapofikia hapo husema, Mola wangu nizindue, nishukuru neema yako ulionineemesha na wazazi wangu, na nipate kutenda mema unayoridhia na unitengenezee dhuria yangu. Sasa hapo bila shaka atakuwa pengine na kizazi, huku atakuwa anaombea wazazi wake, na vile vile huku atakuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuitengeneza dhuria yake, familia, kwa sababu sasa hiyo wakati bila shaka atakuwa amepata nini? Atakuwa amepata dhuria. Na ndio unakuta mara nyingi mtu anapokuwa amefikisha miaka 40 na bado hajaoa, unaona watu wanaanza kumuuliza, na wewe vipi wewe? Mbona wewe inakuwa hivi? Inakuwa kuwaje? Wakati mwingine hata kama ni kule mashambani ama kule sehemu zingine, wanamtumia hata mtu waone kweli yuko salama kweli, ama kuna mambo yameharibika kwa wakati mwingine. Yaani wanajaribu kwa sababu sasa umefikisha miaka 40 haujaoa, una nini ambacho kwamba kinakuzuia? Kama ni kazi, pengine watasema pengine ni kazi ama ni, lakini huwa wanatakana mtu anapokuwa amefikisha miaka 40 at least awe nini, ameanza kupata, amepata mke na watoto pia, hata kama ni mmoja wawili, alhamdulillah. Kwa sababu hapa hii dua inataka unaisoma wakati ambapo kuna mtoto, si ni kweli?